Bariki maji ya baraka. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umetupa sisi wanadamu maji ya kutupatia uzima na kutakasa. Umetaka pia maji yaweze kuosha roho zetu na kutuletea karama ya uzima wa milele. Ee Bwana, tunakuomba kwa wema wako uyabariki maji haya tunayotaka yatutie nguvu katika siku yako hii. Kwa maji haya uifanye upya ndani yetu chemchemi ya uzima wa neema yako. Utukinge kwa maji haya na maovu yote ya roho na mwili, tuweze kukujongea wenye moyo safi na kufaidi kabisa wokovu unaotupatia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako ibariki chumvi hii uliyoiumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi asilete vivo na upoza na uzazi wa mapoza. E Bwana, tunakuomba kwa maji haya yatakaponyunyiziwa, maji yatakayochanganywa na chumvi hii yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi tulinde daima kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sasa tusali sala ya kubariki chombo hiki cha usafiri. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, wewe ulituumba na ukatukabidhi dunia na ukapenda tuitishe, ili kwa kufanya hivyo tuweze kuenzi na kuendeleza kazi yako ya uumbaji pamoja na uzuri wake. Ee Mungu Mwenyezi, pamoja na kutuumba kwa upendo wa ajabu, yaani kwa mfano na sura yako mwenyewe, ulipenda pia kumpatia mwanadamu zawadi mbalimbali za kumsaidia katika mahangaiko na juhudi zake za kumudu maisha. Miongoni mwa zawadi ulizotujalia zinazomsaidia na kumrahisishia sana mwanadamu kumudu na kufanikisha majukumu yake ya kila siku ni pamoja na vyombo vya usafiri vya aina mbalimbali kama vile ndege, merikebu, gari moshi, gari, pikipiki na baiskeli. Vyote hivi vinapunguza makali ya uchovu na safari za mwanadamu. Ee Bwana Mungu wetu, siku hii ya leo tunakushukuru sana kwa kutujalia zawadi hii ya gari jipya itakayotumika katika huduma za kiroho na za kichungaji katika kanisa lako, katika jimbo letu na kwa namna ya pekee katika parokia ya Mtakatifu Stefano Shahidi hapa Kariwa. Tunakuomba sasa, ee Mungu Baba, uliye asili ya ufadhili na baraka zote za mbinguni, upende kulibariki gari hili kwa baraka yako liweze kubaki salama daima. Mapade wako watakapokuwa wanalitumia katika safari mbalimbali za kiroho na za kichungaji, waweze kufika salama salimini katika safari zao husika. Pia tunaomba wale wote watakaoendewa kwa gari hili Kwa ajili ya huduma za kiroho na za kichungaji. Huduma hizo ziweze kuchangia katika hamu na juhudi zao za kutafuta wokovu. Hatimaye sisi wote tuliopo safarini kurudi kwako tuweze kufika salama kwako na kushiriki nawe wokovu wa milele ambao ndio kikomo cha juu kabisa na cha mwisho cha mwanadamu uliyemuumba kwa mfano na sura yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Naomba sasa Baba Askofu asaidie kukata utepe kuashiria kufungua rasmi gari letu na kulibariki.
Basi tunamshukuru Mungu na tunatangaza kwamba gari limebarikiwa na kufunguliwa rasmi lianze kutumika. Zaeni
Zaeni matunda yake, zaeni mwenye baraka, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea
Tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mungu kwa zawadi ya pekee katika hii parokia yetu mpya ya Mtakatifu Stefano Shahidi hapa Kaliua. Na tunapenda pia kuwapongeza waamini wote kweli wa parokia hii, kuanzia na mapadri, kamati tendaji na waamini wote, ninawapongeza sana. Na tunaomba pongezi hizi ziwafikie wote ambao hawako hapa. Hili ni tunda la sala zenu, tunda la imani yenu kwa Mungu, tunda la ushirikiano wenu, tunda la mahangaiko yenu matakatifu ya kupenda kuona kwamba parokia yenu inakuwa na vitu muhimu kwa huduma takatifu za Mungu, yaani huduma za kiroho na za kiuchungaji. Kama nilivyosema mahali fulani katika ile tafakari, hii gari inawapa heshima sana parokiani. Yaani parokia inayokuwa na chombo cha usafiri cha kuaminika, basi na huduma zake, kama mapadi walioko pale kweli wanapenda huduma, ni mapadi wa juhudi na wanapenda kweli kushughulikia uokovu wa roho za watu, huduma za kiroho zinafanyika kwa uwepesi zaidi, kwa uwepesi zaidi. Na hii ni baraka kubwa sana kwenye parokia, lakini heshima pia kubwa inawainua, mnaonekana kwamba sasa ni parokia ambayo Kwa kweli iko vizuri, ina kanisa zuri, ina uzio, ofisi ni nzuri, inawapa heshima kubwa sana na inainua, inachangia katika maendeleo ya kiroho na ya kimwili ya parokia. Ninawapongeza sana sana. Muipokee katika moyo wa shukrani na muipokee mkiwa mnajua kwamba ni kwa sababu ya imani yenu kwa Mungu, ni kwa sababu ya sala zenu, unyenyekevu wenu kwa Mungu, kwamba bila yeye nyinyi hamwezi kufanya lolote. Na sasa itunzwe. Gari ya parokia iko chini ya askofu wa jimbo, hasa ambayo imenunuliwa namna hii. Ndio maana daima tunapoikabidhi tunaikabidhi kwa wale ambao wanahusika na huduma na kuwaambia waitunze. Si gari ya mtu hii, ni gari ya parokia, ni gari ya kanisa, ni gari ya jimbo, ni gari ya Mungu. Vyombo hivi vyote tulivyo navyo ni mali ya kanisa, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo tunaomba vitunzwe vizuri, tunzwe vizuri, na tunawakabidhi mapadri ambao ndio watakakuwa wanatumia na wanaisimamia hii kwa jina la parokia, kwa jina la kanisa. Lakini pia na nyinyi kama tendaji na wengine wote, mkiwa mnatupia macho mkaona alitumiki vizuri, mnayo sababu kabisa ya kusema hapa mambo haendi vizuri. Hii ni mali ya parokia, sio mali wala ya mapadri. Inapaswa kutumika kwa shughuli za parokia, huduma za parokia za kiroho na za kimwili. Basi naomba Padre Salvato uje hapa, tunawakabidhi hii sasa. Hii kata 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 tu, kata kata. Hii ni kadi ya parokia na ndilo gari lenyewe kwa kweli. Tunawakabidhi kwa jina la parokia, kwa jina la kanisa na kwa jina la Mungu. Mutumie hii mali vizuri, muitunze vizuri. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na sasa ombi langu ni kwamba kwa kweli mko mahali pazuri. Endeleeni kufanya mambo mengine. Groto ya Bikira Maria, sijui mna mpango gani nayo. Tangu wakati wa Padre Prosper nimeshamuonyesha, nikasema ni pale juu pale. Nikaja kabisa hapa na kamati tendaji. Sasa kumbe mnaweza kufanya mambo mazuri namna hii. Na mama wa Mungu je, aliye mama wa kanisa na mama wa parokia, muangalie hilo. Lakini la pili, ninaomba sasa angalieni, yani ni nini kimebaki. Naomba mupeleke maombi katika ofisi ya askofu, tuje kukagua parokia kwa ajili ya kutangazwa kwa parokia kamili. Kama kuna mambo ambayo ni bado hamjayatimiza, basi mfanye haraka, kwa sababu parokia teule zimezidi huku jimboni. Si vizuri. Tuna parokia teule karibu 20 sasa, 25. Sasa ni vizuri mkawa parokia ili mfungue njia, muachie na vigango vingine tena ambavyo vinataka kuwa parokia teule viingie huko. Sasa parokia teule zimezidi mpaka tunaogopa hata kutaja vigango tena vingine kuwa parokia teule. Naomba muangalie kwa kweli, kuna parokia ambazo ziko vizuri. Kama kuna mambo ambayo yamebakia bakia, mnaandika kwamba mnaweka ahadi kwamba haya baba askofu tunaahidi mpaka mwezi fulani tutayafanyia kazi. Lakini ni vizuri katika mshafikia hatua nzuri namna hii, muombe kabisa kutangazwa parokia, kila mwenye macho anayaona. Basi tunawatakia kila laheri na baraka za Mwenyezi Mungu. Sema neno.
Mwasha Baba Askofu, nafasi ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katika mpango wake ametupatia zawadi ya gari na umebariki siku ya leo. Naomba tumpe Mwenyezi Mungu sifa na shukrani. Mshukuru wewe mwenyewe Baba Askofu kwa kutenga muda. Ilikuwa ni haraka, lakini umetenga muda wako tena mapema kabisa na ukaja kubariki gari siku ya leo. Asante kwa zawadi ya muda na asante kwa baraka za kutuombea katika misa takatifu. Asante Baba Askofu.